Oktoba huko. Toka Novemba tunaongea nini cha kufanya. Kwa hiyo tuliokubaliana nayo ndo hayo. Sasa hivi ni aura for aura, tit for tat. Ukiweza popote pale ulipo kufanya kitu chochote ambacho unaweza kukifanya kwa wakati wako, kwa nafasi yako, kwa uwezo wako, fanya. Na wewe utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeliunga, yani umefanya pati yako katika harakati. Maana sasa hivi kama ulivyosema Ushindi, hatuna mtu wa kumshtakia. Maana hao tunaodhani kwamba tunaweza kuwashtakia ndo wao maasimu wetu, ndo wauaji wetu, ndo watesaji wetu, ndo wanyanyasaji wetu. Hapo kuna kipengele Queen alisema kwamba sijui eti mindset. Jamani, tumekuwa tukipeana hizi, tumekuwa tukifunguana macho, nondo zimepigwa sana hizo nondo, ndo huko kufunguana akili. Sasa kama mtu akili yake ameamua kwamba hataki kufunguka, hatuwezi kumlazimisha. Sisi ambao tumefunguka akili tutasonga mbele. Wale mabumunda wote na matondogoso mtatukuta huko mbele ya safari. Mkiamua sasa kwamba mnataka kufungua akili zenu, tutakutana mbele ya safari huko. Sisi tunasonga mbele, haturudi nyuma na wala hatutarudishwa nyuma na mtu yoyote, na wala hatutakubali kukaa nyuma eti kwa sababu fulani haelewi. Hapana, haiwezekani. Guys, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Naweza nikaongea?
Karibu, karibu, karibu.
Watanganyika, naweza nikaongea?
Unasikika?
Nasikika? Okay.
Uko live.
Unajua Tanzania, yes, okay. Una Tanzania na nisikilize hapa au wengine wako chini hapo wanatusikiliza. Hivi tuchukue hatua, tuchukueni hatua wa Tanzania, wa Tanganyika. Toka tulivyoanza live hizi za kuongea kuhusu hizi harakati toka ile mwaka 29 na kabla mwaka 29, kuna mambo mengi ambayo yametokea, lakini hawa jamaa pengine kama tumewaparaza, yani. Unajua kuwaparaza, yani kama tumewagusa fulani hivi yani. Kwa hiyo unajua hizi nondo tulishaanza kupiga kitambo sana, na hizi nondo zetu sio kama wazisikii. Haya mambo ambayo tunaongea kila siku hapa kwenye haya majukwaa, kwenye hizi platform, kila siku wanasikiliza. Daily wako hapa chini wanasikiliza hao watu wanakuja na kitu gani. Wanajua sisi kila siku tukija hapa kwenye hii platform, kwenye hizi platform wako chini hawa matondogoso, hawa wahaini, hawa wa nini, tunaweza kuwaita majina tofauti tofauti tofauti, majangili hawa wako hapa chini daily wako wanatusikiliza hawa, na jamaa watakuja na kitu gani yani? Tushapiga nondo za kutosha, tushaweka misimamo yetu yani za kutosha, lakini hiyo misimamo bila action haiendi. Bila action haiendi. Hawa jamaa bila action hawatoki madarakani. Tunapiga nondo bila action, hawa hawawezi kubabaika kitu chochote. Hawa wanahitaji jino kwa jino, kwa sababu watu wamekaa kwenye madaraka, wameua watu ili kutafuta madaraka. Kwa hiyo hizi lapsha lapsha tunawapa hapa kila siku, tunaongea kwa maneno maneno matumba tupo, sidhani kama inawatisha. Haya maneno yawatisha hawa jamaa, kwa sababu wameua ile mwaka 29, watu wengi wamekufa kwenye ule uchaguzi. Wako hapo juu kwa sababu ya damu za Watanzania. Wamebeba SMG, wamebeba AK47 kama wanaenda kuwa tembo kwa sababu ya madaraka. Kwa hiyo hawa watu tukiongea maneno maneno, hawa jamaa hawatagusika, hawatababaika. Kwa hiyo hiyo plan hizi yani hizi plan tulishaanza hapo mwanzo, tushazitoa hizi plan, tufanye kitu gani? Lakini Watanzania sisi tutakuwa wazito. Nyinyi waendesha bodaboda, leo petroli mnanunua bei gani? Mkate mnanunua bei gani? Mchele unanunua bei gani? Maharage unanunua bei gani? Hebu angalia. Akina nani wametufikisha hapa? Hizo bei zote zinakuja juu akina nani? Ni hawa watu. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania, wewe mwendesha bodaboda, mwananchi wa kawaida, kama unao uwezo wa aina yoyote, fanya action aina yoyote popote pale ulipo na kujiona uko safe. Piga tukio tabaa. Tuangoe hawa watu madarakani. Hawa watu sio kabisa yani. Kwa sababu tukiendelea nao ndani ya miaka 5 hii hali itakuwa ni mbaya. Watu wataendelea kufirwa, watu wataendelea kubakwa, watu wataendelea kuuliwa. Angalia matamko yao wanayoleta, matamko yani ya ajabu ajabu tu yani.
Hayako kikatiba, hayako kikisheria, hayako kokote. Yaani kuna mtu anakuwa yani kalala na mke wako anakuja yani analopoka, yani anaenda anakuja kwenye social media analopoka vitu ambavyo havieleweki. Yaani hao watu wamejiona wao ndio wenye nchi hii, wanaimiliki nchi hii, genge la wauni. Ni wachache tu. Leo hii kuna mtu mmoja anakwambia siku ya sikukuu msitembee vikundi. Yaani yeye mtu mmoja anakupangia tu usitembee vikundi, watu wawili watatu wanne, msitembee vikundi. Yeye amekuwa nani? Watanzania tuamkeni, waendesha bodaboda, wananchi wa kawaida, tuamkeni, tuwakatae watu. Fanya action aina yoyote unaijua wewe. Usisubiri mtu Bakio aje, oya Bakio njoo tufanye kitu fulani, hakuna. Fanya mwenyewe. Fanya mwenyewe. Na hii agenda kuwakalisha hawa jamaa ambao watu wanakuja kuwekeza hapa kwetu. Hii agenda tulianza nayo mchana. Mimi nilikuwa nimesema hii agenda imekaa vizuri sana, imekaa poa. Tuwafikie watu. Tuwafikieni hawa watu. Yaani tukiwafikia hawa watu tunafanya mpango wa kuparalyze. Kwa sababu hawa watu tukiwafikia, hawa watu wataondoka. Wataenda kutangaza huko kwenye nchi zao, jamani, Tanzania haiko salama. Lazima watakuwa wanatangaza hawa jamaa. Milio tutaisikia. Yaani tukiwafikia watu kama tumepiga kwenye utosi, kama msumari umepiga kwenye mtosi. Kwa sababu tushaongea sana wastuki. Tufanyeje? Maandamano ndio hiyo hawayataki. Maandamano hayataki. Unaweza ukaandamana, ukienda barabarani wanakuambia si kitu gani, kama ile Moi 29, angalia watu wa maandamano, maandamano yako kikatiba, angalia kitu kilichotokea. Watanzania zaidi ya 15,000 10,000 wameuliwa. Hadi leo hii miili yao haijapatikana. Wapendwa wao, watu wanahitaji wapendwa wao wazike, hawajawapata. Hadi leo hii kuna mtu anakuja mtaani anakuambia usizungumzie vifo, usizungumzie watu waliokufa. Angalia hao watu ambao wamejivika madaraka walivyokuwa na roho mbaya, walivyokuwa na sumu mbaya hawa jamaa. Alafu bado tunawadekeza tu, wanakuja mtaani wanalopoka tu, tunawashangilia. Tuwakatae. Tuwakatae. Ile Mo 29 tulivyoanza nayo ndivyo ambavyo tunavyoenda navyo, tunavyotaka tuende navyo. Ile Mo 29 ile festival inaitwa. Ndio tunaenda nayo, ile ndio nzuri. Mimi nilishaongea hapa mchana hii agenda ambayo mtu alokuja nayo, kama kumpigia vema tumpigie vema. Hii kudili nao na hao watu ambao watakuja kuwekeza kwetu. Hatuwataki kuwekeza hapa kwa sababu sisi vitu ambavyo tunavyofanyiwa wao wanakuwa kimya. Hey, wanakuwa kimya. Wanaendesha biashara zao. Wananchi wanapotea. Wananchi wanapata shida, Watanzania wanateseka. Jamani, Watanzania tushapiga nondo za kutosha. Na hawa jamaa nondo sawa kuelimishana inafaa kuelimishana, lakini sasa hivi mkakati uliokuwa ni huu. Tuwafikie hawa watu. Tuwafikie, kwa sababu tukiwafikia tutasikia milio tu, milio itasikika mingi tu, kwa sababu watu viongozi wa dini waliingilia kati kwenye hii sakata hili. Angalia imeishia wapi, wamepuuzwa viongozi wa dini Katoliki. Angalia kitu ambacho kina trend sasa hivi. Hamna kitu. Hawajaguswa yani. Yaani wanaona maisha kama yako poa, Watanzania wako poa, wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo Watanzania, kila mmoja wetu abebe jukumu hilo. Kila mmoja wetu, mtoto, mtu wa kuanzia miaka 18 kwenda huko juu, abebe hili jukumu. Abebe hili jukumu. Hii Tanzania haiji kukombolewa na mtu mwingine. Hii Tanzania haiji kukombolewa na mtu mgeni kutoka Kenya, kutoka Uganda. Hii Tanzania itakombolewa na Watanzania. Hii Tanzania itakombolewa na Watanzania. Hii Tanzania itakombolewa na vijana wa Tanzania ambao ni sisi Gen Z. Ondokana na mawazo mgando au kila siku kwenda kudanganya wakupe 10,000 kwenye ukaandike kwenye nini, kwenye social media, ukaandike upumbavu. Hawa jamaa wanakutumia kama ngazi. Ngazi kazi yake na kupanda na kushuka, biashara yake itakuwa imeisha. Kwa hiyo asikutumie hawa watu hawa. Hawa ni wauaji. Hawa ni makafiri. Kwa sababu utaua mtu ili kupata madaraka. Maana hawa watu wametoka nchi jirani, hawa watu wauaji sio wametoka, sio wavamizi. Hawana kitu ambacho cha kuelezea Watanzania. Yaani mtu amekuua, amekuulia ndugu zako, alafu anakubebesha misalaba ni zaidi ya 10,000. Yaani misalaba yote wewe unayo anakubebesha wewe uliouliwa ndugu yake. Hawa watu hawa. Kwa hiyo tusipepese macho wa Tanzania. Hii nchi Hii nchi bila kusimama, hawa jamaa watakuwa watatunyanyasa sana. Tutanyanyaswa sana. Sisi ndio wenye nchi, kwa nini tunyanyaswe sasa? Utanyanyaswa vipi wakati wewe ndio mwenye nchi, wewe ndio mlipa kodi? Kwa hiyo jamani, tuwafikieni hawa jamaa. Hawa jamaa wanakuja kuwekeza kwetu, tuwafikieni hawa watu hawa. Kwa sababu tukiwafikia hii milio itasikika. Pande za dunia zote zitasikika, kwa sababu kwenye mabalozi zao huko wataenda, watasimulia, jamani, sikilizeni, Tanzania kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika, watu watachoma, wananchi hawataki. Yaani lazima tutakuwa wanasema hivyo, wananchi hawataki. Kwa kila mmoja wetu ana uwezo wa kulibeba hili jukumu. Sio jukumu la mtu mmoja, sio la Makihoa anaongea kila siku. Wapo watu wengi chini hapa wanatusikiliza. Panda juu, toa mawazo yako, tutokeje hapa. Kuna mbinu moja, mbili, tatu, watu wataisikiliza hiyo mbinu, wataichukua. Watanzania tusio wajinga, Watanzania tusio wapumbavu. Hii nchi ni ya kwetu, hii nchi ni ya kwetu. Hakuna mtu mwingine anaweza kaja kutupigania hapa. Sisi Watanzania ndio tutakaochukua jukumu la kuipigania hii nchi. Tusiwe wapumbavu, hata kama uwezo waliotupa nini, uwezo wa kielimu waliotupa ni mdogo, lakini tuna uwezo vile vile wa kufikiria. Hii nchi kuna watu wachache ndio wanafaidika nayo. Tuna natural resources ziko ngapi hapa Tanzania? Wananchi bado ni maskini. Umaskini umekuja vipi? Kuna viongozi ambao sio waadilifu wako hapo, wanaendelea kuiba. Wataendelea kuiba, wanabinafsisha zile bandari zetu, wanauza misitu, wanauza madini yetu, wanauza kila kitu, watauza. Tutabaki mashimo, tutabakia na mashimo.
Kila kitu watauza.
Tutabakia na mashimo. Ndugu zangu wa Tanzania, tuamkeni. Gen Z wa miaka 25, tuamkeni, tupiganieni taifa. Tuanze action mapema, kwa sababu huko mbele ya safari utakuja kubakwa mbele ya laiki ya watu 100, 200. Watu watakuja na SMG, watakuchukua, wataondoka. Watu watakuja kukuteka, mko watu 500, mtu atakuja na SMG atakuchukua, anaondoka. Ndivyo itavyokuwa huko baadaye. Hii hali hii tuitokomeze mapema. Hii hali tuitokomeze mapema wa Tanzania. Hawa ni majangili, hawa ni majambazi, hawana uwezo. Hawana uwezo wa kutoa hawana uwezo wa kulitoa taifa hapa lilipo. Uwezo wao ni umechoka CCM. Watu wa CCM uwezo wao ni mdogo. Uwezo wao ni mdogo sana. Kwa sababu gani? Ile Mo 29 ulikuwa na sababu gani ya kuua watu zaidi ya 10,000 ili uwe madarakani? Hebu angalia. Yaani unaua watu ili uwe rais. Unaua watu ili uwe mbunge. Unaua watu ili uwe kiongozi wa design fulani. Umeona wapi hiyo? Watanzania tuamkeni. Watanzania tuamkeni. Gen Z tuamkeni. Hii plan ambayo tumekuja nayo mchana ni nzuri. Hii plan ambayo tumekuja nayo mchana fantastic. Yaani inaeleweka. Yaani tukienda nayo hii plan itagusa sehemu zile nyeti. Itagusa. Bora tusiache hii plan. Hii plan imekaa kimatata. Hii plan imekaa vema. Tusiache hii plan. Watanzania tuamkeni. Nyinyi mko wanavyuo mnasoma, mnakuja mtaani huko na vitu vyenu, hamna kazi. Teteeni taifa. Daini haki zenu, pazeni sauti kwenye hili taifa. Nyinyi mnabaki tunasubiri bomu, tunasubiri bomu, tunasubiri bomu gani? Wewe utakuja mtaani utauza kahawa. Mwisho wake utauza boda, utaendesha bodaboda. Hii ndio kazi ambazo zilikuwepo. Wako viongozi, wako watu majangili ndio kila siku wanaongeza sifuri sifuri tu. Alafu pesa wanatuibia sisi wa Tanzania, wanaenda kuwekeza nje. Pesa tunaibiwa sisi wa Tanzania, mtu anaenda kuweka nje, wazungu wanatumia. Baada ya kuiba Tanzania, pengine ningekuona mtu wao ana akili, wangeiba Tanzania, wangewekeza Tanzania, kwa sababu Watanzania wako hapa, wangejenga viwanda, Watanzania wangeajiriwa. Sasa hawa watu wanaiba pesa, wanaenda kuwekeza nje. Hawa vipi hawa? Hawa watoto vipi? Watanzania tuamkeni. Hawa ni majangili. Wametuibia toka mwaka 61 hadi hivi leo. Tuna rasilimali za kutosha kama nilivyosema hapo mwanzo. Zimekufaidisha nini wewe Mtanzania?
Rasilimali zetu zilizokuwepo Tanzania zimekufaidisha nini we Mtanzania unaoisikia hapo chini? Kuna watu wachache ndio wanafaidika na hizo rasilimali zetu, wachache tu, ni genge la wauni. Watoto zao wanasomesha nje, wewe mtoto wako unasomesha Kayumba. Kayumba haina uwezo wa kutosha, haina elimu ya kutosha. Watoto zao wanasomesha nje, wakija Tanzania wanaingia serikalini. Wewe mtoto wako anabaki anauza dagaa au anauza machungwa, hana elimu ya kutosha. Watanzania tuamkeni, tuwakatae hawa watu. Hawa watu ni ganga, hawa watu ni wauni, hawa watu ni kansa. Serikali ya CCM ni kansa. Watanzania mwelewe wapi? Miaka 65 toka mwaka 61 hadi hivi leo wanaendelea kutuibia tu, wanaendelea kutuibia. Alafu wanakuja mtaani na maneno yao ya propaganda kuwahadaa wananchi. Wananchi wanajua, wanatambua sasa hivi. Mwananchi kwa mmoja mmoja kwa sasa hivi wanajua kitu ambacho kinaendelea kwenye taifa lao. Wanajua kabisa sisi tumeuliwa. Wanajua kabisa mimi mtoto wangu anajua, kuna mtu anajua kabisa mtoto wangu ameuliwa. Kuna mtu anakuwa anajua kabisa shemeji yangu ameuliwa. Kuna mtu anajua kabisa rafiki yangu ameuliwa mwezi 29. Kuna mtu anajua mtoto wangu amebakwa. Kuna mtu anajua kabisa mtoto wangu amefiwa. Wanajua Watanzania, lakini wanakuwa na fia. Hiyo fia toa. Hiyo fia iondoe, ingia msituni, ingia kati, pambania haki. Haki haiombwi, haki inapiganiwa. Haki inapiganiwa. Huwezi ukapata haki kilaini. Hawa jamaa wenyewe walishasema nchi haiwezi kupewa, haiwezi kunini kukabidhiwa kimakaratasi. Wanajua, walishaongea hawa jamaa, nchi haiwezi kutolewa kwa makaratasi. Kwa wao watu walishajiwekea wao wenyewe ndio watakuwa wanatawala milele nchi. Ndio maana leo hii hawataki kutubadilishia hiyo katiba, hata kama sisi wananchi ndio tunaitaka katiba ibadilishwe, lakini mchakato unaanzia kwao. Hawawezi kutuletea katiba. CCM haiwezi kutuletea katiba mpya kwa sababu katiba iliyokuwepo ya mwaka 61 77 inawafeva wao wenyewe, inamfeva rais. Rais anakuwa anateua zaidi ya watu 8,000 9,000. Leo hii yeye mwenyewe aseme jamani, mimi madaraka yangu yanatakiwa kushuka. Wewe haiwezekani, lazima afosiwe. Kupunguziwa madaraka lazima afosiwe. Tuwafosi hao watu, tudai katiba mpya, kwa sababu katiba ndio sisi ya wananchi. Katiba ni wananchi, na sisi tunahitaji hiyo katiba bora. Hatuhitaji katiba bara katiba, tunahitaji katiba bora. Wananchi tunaweza tukaforce tukaipata katiba mpya, sio hawa genge la wauni. Genge la wauni katiba atakaotoa ya viraka, yani ya viraka viraka, wenyewe ndio wanapachika viraka viraka. Hawezi kutupa katiba ambayo imejenga kama rula hao.
Ndugu hosti, nimemaliza kuongea au naomba nafasi kidogo.
Kwa hiyo sisi wananchi tuna uwezo wa kuforce wa kuipata hiyo katiba. Wananchi, ndugu zangu wa Tanzania, tuwaforce hawa watu watoke madarakani. Tuwafosini hawa watu, tuwatoe madarakani. Nchi hii kuna watu wenye uwezo mkubwa sana, kuna vijana wenye uwezo mkubwa sana wa nchi hii kuiongoza, lakini wapo wenye vitambi wako pale bungeni hawana kitu chochote cha kuongea, wanajambia tu, wanajambiana jambiana tu. Angalia leo bunge lilivyo, hawawezi kuongea kuikemea serikali kwa sababu mtu ameenda pale kuidefend chama chake. Yaani ameenda pale kuidefend chama, sio wewe mwananchi. Yaani mbunge hawezi kukutetea wewe mwananchi. Una matatizo ya aina gani? Wana defend chama chao. Ndio maana kila siku unaona mama mitano, mama mitano, mama sita, mama saba. Ndio akili zao za kitondogoso, ujinga, upumbavu. Kwa sababu ukimwangalia Baba Levo, Baba Levo ana elimu gani ya kutosha? Ukimwangalia Babu Tale ana elimu gani ya kutosha? Ukiangalia yule Msukuma ana elimu gani ya kutosha? Ni wajinga tu, wapumbavu. Ndugu zangu, sikilizeni. Mimi nafikiri uko na PhD. Mimi nafikiri uko na PhD, unanisikiliza hapa, una makablasha yote, una elimu ya kutosha. Tuwafosi hawa jamaa, kwa sababu wewe unanisikiliza una PhD, wewe unanisikiliza una master, una uwezo kukaa bungeni. Una uwezo mkaa bungeni na kuwasemea wananchi. Usikae kimya Mtanzania. Hii ni nchi yako, hii ni nchi yetu.
Sio Makio anaongea hapa kwa sababu sio wewe namna gani kuna mtoto wake. Mimi siwezi nikaongea hapa kwa sababu ya mtoto wangu aje kupata elimu nzuri, si namna gani. Hakuna, mimi naongea kwa faida ya wewe, mtoto wangu, mtoto wako na mjukuu wako. Hawa hawafai kukaa madarakani kwa sababu hii kicheo ambao hii nafasi ambayo walioipata haina legitimacy. Yani haina uhalali. Yani hawana uhalali wa kukaa pale kwa sababu wameingia kimtutu, wameingia na bunduki, wameua watu. Alafu Watanzania tupo tu tunawaangalia. Haiwezekani Watanzania tuwafosini hao watu, tuwatoe madarakani, tuwaweke watu sahihi pale wanaweza katuongoza. Thank you very much to listen me.